What follows next, your body inatolewa pale kwa kona, pale kwa floor, inaletwa mahali maiti anaoshewa. Hapa mahali penye maiti anaoshewa, there are some three types of liquids unamwagiwa kwa Okay, good afternoon, good morning, good evening, depends on the time you're watching this video. Na today nimeamua to discuss something concerning the death of Betty. Most of the time mmenizoea kitu ikitokea, we upload it very fast kwa our media channel, which is Shims Media. But this round nimekerwa sana na nikasema I will take long to upload this video. Number one, the aspect of things which are happening after the death of Betty, the gospel musician, they are so bad and sad moments. Number one, what Pastor Kanyari is doing, sincerely speaking, najua mtanikejeli, but sincerely speaking, what Pastor Kanyari is doing is wrong. Let us just call a spade a spade. Unajua, Pastor Kanyari, we respect you and we know that you guys had some kids with Betty, but Betty died when she was not your wife. And according to me, Pastor Kanyari, give the husband of Betty time to mourn his wife. Give the husband of Betty time to mourn his wife. You see, I had an interview with Pashua some 2 days ago, and I told Pashua before they transfer the body of Betty from where she was to another morgue, I wanted to go there earlier and I wanted to record the aspect of events which are going to take place. Pashua went there, and amazingly, the things I told him will happen, happened. I told him that Pastor Kanyari will come with a big convoy and he will try his best to come before the husband. And it was a spiritual way that he was to go there mbele ya bwana ya Betty, because in an outer way or in a third world or a third eye, when you use a third eye, when you look into this, utapata kwamba Pastor Kanyari knew what he was doing spiritually. He knew what he was doing. Kutangulia pale mochari, you know there are a lot of things huwa zinafanyika pale kwa mochari asubuhi. Na mimi I guess nimewafundisha vitu mingi sana za mochari, vitu hufanyika kule. Number one, when someone is taken to the mochari, anaekwa in a certain place kama amefunikwa kiraka, either blue or white. There is a reason to why it is done that way. Anaekwa pale before afanyiwe kitu, before hata aekewe number plate. Do you know that mtu akikufa anaekewa number plate? Kuna hii sellotape ya white, hii ya kiraka hii. So huwa inakatwa, inaandikwa jina lako na time ambayo umeingishwa mochari na date. So the moment unaingia kwa mochari hivi, unaekwa pale chini kwa floor naked, unaekwa kwa hiyo kitambaa because your body parts bado zinakuanga ziko fresh, and therefore it is not good for human to expose human nakedness. Wanakukava na filthy rags kama the white or blue mostly. Those are the colors ambazo zinapatikana pale mochari. Number two, ukishatolewa pale, that means that your people have done registration, wamefanya registration ya kukuadmit kwa mochari. They have given a permission for your body to be treated and your body to be prevented from rotting while in the mortuary. What follows next, your body inatolewa pale kwa kona, pale kwa floor, inaletwa mahali maiti anaoshewa. Hapa mahali penye maiti anaoshewa, there are some three types of liquids unamwagiwa kwa mwili when you're naked. The first liquid wakati unamwagiwa, sitazitaja because some of these liquids mnazitumia kama pombe. Wakati mtu anamwagiwa the first liquid, mwili huwa inafura immediately kama balloon. After a certain period of time, mwili inaanza kupunguka kufura. Number two process, in the same process ya kumwagia, if you mostly wanakukata hapa kwa paja, hapa kwa paja kuna mahali penye wanashika wanakata, then kuna mzizi inavurutwa, hiyo mzizi Wanachukua the second liquid wanaingiza kwa hiyo mzizi, then wanarudisha hiyo nyama pale na wanafunga na, how do we call it, tuseme tu hiyo kitu kama salt tape. So that means that hii dawa ambayo umewekwa kwa pipe inaenda kucirculate kwa mwili, itasaidia viungo vya mwili ambavyo viko dormant, hazifanyi kazi, because ukishakufa damu na kila kitu inasimama. So inasaidia hizo viungo vya mwili zisi rot. That is process number 2. Then process number 3, for women, they are being washed in their private parts. Now you know why Pastor Kanyari went to the mortuary to transfer the former wife before the husband. And through all these processes, hata watoto wa marehemu hawaruhusiwangi kumuona akifanyiwa hivyo. Even the wife or the husband of the deceased one, inakuanga rare sana mtu kukubalika kuruhusiwa. So ukishafanyiwa pale hiyo madawa umewekewa pale chini, wanakutoa wanakuweka kwa mawe. Pale kwa mawe wanapatia hiyo damu, hiyo dawa nafasi ya kutembea kwa mwili wako. Then hiyo dawa inaleta a lot of baridi na inaleta a lot of baridi kwa mwili, mwili inajaa na baridi mingi. Then from there ukiwa pale kwa mawe inamaanisha mwili imeadapt. Unatolewa pale unawekwa kwa fridge. Ndio zile liquids ambazo zilikuwa bado kama umekufa, kama umetoka kula ama umeshiba, ziache kutoka, because the moment zinatoka, zinatoka na harufu. That is how Betty's body was done. Process zote. Na if mtu wenyu mnasuspectiwa ameuawa ama mtu wenyu mnasuspectiwa amekufa kwa kitu ambacho nyinyi kama familia hamjui, there's something called postmortem. And postmortem, kama ni kichwa, maybe aligonga kichwa chini, postmortem hufanya kwa kichwa, na kichwa hufunguka kama bakuli. Wanakata hapa round, then the upper part inatolewa, the brain inabaki hanging, then they can examine in the brain to see the damage that was in. Na kama ni something in the stomach, unakatwa hapa na kisu mpaka chini, tumbo inafunguliwa hivi. Then they examine your body ndani. Kama ulidungwa na kisu, hiyo kisu anataka kujua ilifika depth gani. Kama ulikuwa kwa kitu maybe kingine tofauti, kama ni sumu, wanaangalia hizo vitu za ndani za mwili, wajue ni kitu gani ilikuua. That's how it happens. So Pastor Kanyari amefanya juhudi mpaka amejipatia priority ya kukua pale kwa mstari wa mbele kwa mwili wa Betty. Yet Betty ako na bwana, na huyu bwana ndiye anafaa ajue kila kitu. There are stories zimetokea kwamba bwana ya Betty, bibi yake aliwahi kufa. Bwana ya Betty hana kazi, hayuko clear. Oh, mara yuko USA, mara sijui anafanya nini. Let me tell you one thing. People might be in cult. People might be in cult. At the same time, they are in the church. Some are saying, wakati waliachana na Pastor Kanyari, he has been monitoring her life. It might be true. But kama Betty kweli alikuwa mgonjwa, mpaka akajua kifo yake ni siku fulani, mpaka akaandika we will not die, we are going to live, akapost. Mpaka Betty akaanza kupanga mtoto wake, kumwambia vile atampatia vocha, vile atampeleka sijui Tanzania, vile anafaa aende sijui afanye nini. She was preparing that. Yet Betty was a gospel artist. Hangekuwa na uwezo wa kuona kwamba the message she received about her not dying was an inverse message. That is when A cult comes in. Two men in with one lady. A big cult was played. And then, boom, the life of Betty disappeared. As the family of Betty was still fumbling, looking for medication, trying to get this, this, and this, the husband is trying to play a certain game. Boom! Kenyans are on social media asking, has Betty been sacrificed or has Betty died a natural death? That is where a cult comes in. Cultism. Cultism. When your husband or a wife is in a cult, be very careful. If you suspect your man is in a cult or your wife, call me. I can tell you signs of cult person. Naweza nikakwambia na nitakwambia ni siku gani atakutoa kafara. Just call my number 0706 05 2199. Call that. Nitakwambia if your family iko kwa cult, I will tell you. So guys, mimi my main message for today ni please, Pastor Kanyari, give Betty's husband time to mourn his wife. Pastor Kanyari, you have done a lot. You have done what you have done. Give Betty's husband time to mourn his wife. Watu wa Nairobi, I'm located in Nairobi also. You can get me in Nairobi. There are a lot of things we can discuss, by the way. There are a lot of things. In fact, we have good news for men. There is good news for men. If you are a man, you don't know how to finish the races and those things, other stuffs. We have good news for men. Look for me. Call my number. I'll tell you the good news. 0706 21 99. Let's meet again in Nairobi. Bye-bye.